Na leo tuko kwenye ziara za kukagua miradi ambayo serikali yetu ya Tanzania inafanya hasa kwenye masuala ya nishati, na hapa leo ni umeme, na tunasema ni umeme wa joto ardhi au thermal. Yaani ni umeme ambao unatokana na nguvu ya joto inayotoka ardhini, na hapa leo ni kupitia maji, yani maji ya moto yanatoka ardhini na kule kwenye ardhi kunakuwa kuna joto kali, kwa hiyo kuna uwezekano wa kupata nguvu ya nishati ya umeme kutoka huko kwenye joto ardhi. Kwa hiyo leo tupo Songwe na hiki kijiji chenyewe wanakiita Maji Moto hivyo hivyo, kwa sababu kina hiyo sehemu ambapo maji yanatoka ya moto mengi, na kwa kweli ni tulivyopata maelekezo, kuna sehemu ambayo yanatoa maji nyuzi joto 100 na mengine nyuzi joto 150 ambayo yanaweza kutumika hadi kwenye viwanda. Na kikubwa ambacho nimekiona ni kwamba sisi Watanzania tuna utajiri mkubwa sana, yaani tunatakiwa tujikite katika kuangalia hivi vitu kama hivi ambavyo havijatumika na ni vitu unique. Hebu fikiria kama tulivyogundua Tanzanite ikawa unique dunia nzima, tukapata wateja na tunauza kwa thamani sana. Na vitu kama hivi sisi Tanzania tunaambiwa tuna hizi source zaidi ya 50 za hivi vyanzo vya joto ardhi. Na huu ni umeme ambao nchi nyingi, kwa mfano Korea, wanatumia sana joto ardhi kuliko kutumia umeme wa mafuta, kuliko kutumia umeme wa maji, kutokana pia na mabadiliko ya tabia za nchi. Kwa hiyo mimi kama mjumbe wa kamati nimekuja kukagua na kwa kweli nimeridhika, hasa kwa utafiti wanaofanya na kazi wanazozifanya hapa. Tumeona ambavyo wamedrill visima na maji yale yanavyotoka na maelezo waliotupatia kwamba wanategemea kuzalisha megawati 5 mpaka 38. Tunavyosema megawati 5, yani mkoa mzima wa Iringa hautumii zaidi ya megawati 7 za umeme. Sasa fikiria 38 ni zaidi ya mikoa mitano au sita wote wanaotumia umeme, maanake wenye capacity kama ya mkoa wa Iringa tunaweza tukatumia umeme wa kutoka hapa. Hatutapambana na mazingira, na ni umeme ambao wanasema ni stable, kwa sababu joto ardhi huko chini haliishi, yaani linaendelea kuzalishwa kwa sababu ya misuguano ya miamba. Tofauti na maji, tunagombana kwamba maji yanaweza kapungua wakati fulani, maji yakipungua umeme haupo. Kwa vitu kama hivi nafikiri tunatakiwa tuweke effort kubwa kwa ajili ya kuzalishia umeme wa nchi yetu ili uendelee kuwa stable na tuendelee kuwa na uhakika wa uchumi wetu wa viwanda.
Katika sehemu hii tunaendelea na utekelezaji wa mradi wetu wa kuzalisha umeme na tutaanza na megawati 5 na tunavyokwenda mbele tutakwenda mpaka megawati 38. Lakini joto ardhi kama ilivyo kote duniani inatumika kwa matumizi mbalimbali. Joto ardhi inatumika kwenye kilimo, kwenye kuchakata mazao ya kilimo, kwenye kuchakata mazao ya mifugo na hata kwenye kukuza mimea, hata kwenye utalii. Na hasa ulichoniuliza kwenye utalii ni kwamba leo hili tumeona maji haya tuyatumie, joto hili tulitumie kusudi jamii iliyo hapa pamoja na wageni na watalii kutoka mbalimbali waje hapa kuweza kufurahia kivutio hiki. Lakini tunachukua kivutio hiki tunakiunganisha na utalii wa kanda ya kusini. Kwa hiyo tunaunganisha kivutio hiki pamoja na Kimondo kule Mbozi, alafu tunaunganisha na kimondo kingine kinaitwa Ivuna, na tunaunganisha na mapango yaliyo hapa, tunaunganisha na mimea milima ya Mbeya hapa. Kwa hiyo tunatengeneza kama package inakuwa utalii. Kwa hiyo tunapata fursa ya kuweza kukuza au kukuza utalii na kupata kipato zaidi na nchi yetu kuendelea kunufaika na jamii iliyo hapa itaenda kunufaika. Lakini umeniuliza kwamba jamii inanufaikaje? Tulipoanza mradi njia ilikuwa hii haipitiki, pamoja na kwamba bado hatujaiboresha na tunashirikiana na uongozi wa mkoa na wilaya kuangalia jinsi ya kuiboresha. Tayari njia hii inapitika sasa, watu wanaweza kuja hapa na mazingira haya kama uliyoyaona sasa imekuwa ni kama mazingira ya utalii, na watu wanafurahia, na wanakijiji jioni wanakuja wanacheza ngoma kama ulivyoona hapa, wanacheza ngoma, wanaogelea kwenye maji moto. Kwa hiyo wanapata burudani na kuburudika na kuimarisha afya zao.